Mwenyekiti, nilipokuwa mbunge wa Kawe mwaka 2015 mpaka 20, barabara ya chuo cha ardhi Makongo Juu Goba ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Sasa tukafanikiwa kujenga kipande kutoka Goba mpaka Makongo Juu. Ilipofika mwaka 2020, kipande cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi akapatikana mkandarasi ambaye kasemekana angejenga ndani ya mwaka mmoja. Sasa hivi ni mwaka wa tatu tokea 2020 mpaka 2022, mkandarasi aliyeko anasuasua. Sasa sijui tatizo ni mkandarasi ama tatizo ni ufuatiliaji. Sasa nataka waziri wa ujenzi aniambie.
Uliza swali Halima Mdee, uliza swali.
Nataka waziri wa ujenzi aniambie ni lini kipande cha barabara cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi kitakamilika na kwa viwango vyote.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Halima Mdee kwamba barabara hii ambayo inajengwa na anasema inachukua muda, nimhakikishie kwamba kutoka hapa nitahakikisha nafuatilia nijue tatizo ni nini na nitatoa majibu kwa nini barabara hii imechukua muda mrefu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kwagilwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.